Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh, disappoint me with these basic hoes. You make my mind go loco loco. Utawapa misemo wa noko noko.
Oh, ntulie Simba, zile chenga vidangadana vicheche nchuni Simba, oh, nchunie Simba, oh.
Delícia. E hoje eu tô de boa, tô na brisa. E nada me abala, presta atenção.
Hey, mambo, karibu tena. Nimerejea hapa na story ambayo inamuhusu kaka yetu Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake Tanasha Donna Oketch. Sasa kuna tuhuma ambazo zimekuwa zikitrend kwa kasi sana kama moto wa kifuu kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, ni kwamba wameiba idea ya ngoma ya mtu mwingine na kuja kupesti katika ngoma yao ya Gere ambayo imetoka siku ya juzi, na kwa sasa unajua ngoma yao kiukweli imefikisha watu wengi sana. Ni ngoma ambayo imepokelewa kitaani kiasi kikubwa sana na ndani ya siku moja imefikisha views milioni 2. Ni jambo la kuwapongeza sana Diamond Platnumz na Tanasha, ingawa tena wizi ndio umeingia hapo kati. Kupitia Instagram page ya Diamond Platnumz aliposti ile cover video na kusema kwamba tumefikisha milioni 2 views kiukweli ndani ya siku moja ni jambo kubwa sana. Akasema kwamba 2 plus millions just within a day. Trust me, my fans are too loyal. Gere by Donna and Simba available on all platform now, link on my bio. Akimaanisha kwamba yani ndani ya siku moja, within a one day, tumefikisha 2 million. Kiukweli unajua si jambo dogo eh? Hii kufikisha milioni 2 views ndani ya siku moja. Si jambo dogo, asikwambie mtu. Alafu akasema kwamba yani kiukweli fans wangu mnanipenda sana mpaka mimi mwenyewe najikuta nawapenda pia. Lakini Gere unaweza kuipata katika platform zote zile za kimtandao za kuweza kudownload, kusikiliza, kutazama video, lakini pia ili uweze kwenda kucheki link ipo kwenye bio yangu, kama ameandika vile. Lakini sasa Diamond anatufahamisha hayo huku anashutumiwa na wizi bwana wa kuiba video ya watu. Yani kuna msanii mmoja kutoka kule nchini Brazil ambaye anakwenda kwa jina la Iza aliweza kuposti kupitia Instagram page yake hicho kipande cha video ya Diamond Platnumz na Tanasha na kuonyesha ni namna gani ambavyo wamemkosea kwa kuweza kumuibia idea ya video yake. Na watu wanasema kwamba unaweza ukaenda ukaiba kidogo tu idea, yani ukaiba labda huyo alifanya hivi na ukaboresha zaidi, lakini Diamond Platnumz na Tanasha wao wameenda kukopi kwa Iza. Ngoma ya Iza inaitwa Brisa, ni ngoma ambayo ilitoka miezi 10 iliyopita na kule YouTube ina milioni 83 views. Fikiria ilitoka ni miezi 10 iliyopita, I think ni kama sijui mwezi wa ngapi huko 2019 ndo ngoma yake ilitoka huyo Iza ambayo inaitwa inakwenda kwa jina la Brisa, ni msanii kutoka pale nchini Brazil. Sasa yeye alitoa ngoma kitambo, ngoma imetrend kweli kweli, imeenda huko kwa watu wameiangalia, na kiukweli wa Tanzania tulikuwa tumjui. Lakini baada ya Diamond Platnumz kutoa ngoma yake na Tanasha, ndo Iza amekuja kusema kwamba kwa nini Diamond amefanya kitu kama hicho. Kwa hiyo watu wameshupaa kila mmoja, lakini sasa unajua hizi skendo za kukopi na kupesti sasa mbona zinataka kuwa nyingi kwa wasanii wetu wa Tanzania? Ni lini haya mambo yataisha na sisi tu tunakopiwa? Sio tu sisi tunatoka tunaenda kukopi vitu vya watu, na sisi tu tunakopiwa. Yani unajua mtu akishatoa, yani mtu akitoa ngoma na sisi kwenye nchi yao kule tunakuwa tunamfuata tunamwambia we umekopi ngoma ya Diamond bwana, umekopi ngoma ya Lava Lava, na sisi tunaanza kumshobokea. Lakini sio tu kila siku sisi tunakuja kushobokewa. Sasa mimi nataka kujiuliza swali au nikuulize swali wewe hapa, kosa linakuwa ni kwa director au kosa linakuwa kwa msanii husika? Lakini tukianzia kwa makosa lipo kwa director, naye pia anakuwa na makosa. Lakini msanii kama msanii, ili kuweza kufanikisha kazi yako iwe kubwa zaidi, lazima kwanza ujiridhishe, je, huyu director amenifanyia kazi nzuri, sijafanana na fulani? Unaona? Kwa hiyo watu mbalimbali wameweza kama kusema kwamba hata Diamond pia ana makosa. Sawa, kosa linaweza kaa kwa director Kenny, lakini je, Diamond Platnumz umeplay part gani kufikiria ngoma yenu itoke pasi na kuwa na manunguniko ya mtu yoyote ule? Siku za hivi karibuni uibwaji wa idea za video, sijui uibwaji wa beat, sijui mtu kuiba nini, imekuwa too much sana kwa wasanii wa Tanzania. Ni kwamba wameishiwa ubunifu au ni kitu gani? Kiukweli ni kitu ambayo imekuwa ikikera sana hata katika baadhi ya mashabiki, na ndio maana mi naona kama mziki wetu unakuwa ufiki mbali tena siku hizi, kwa sababu tumekuwa tuna copy. Unadhani inaweza ikapewa tuzo ya video bora ya mwaka hali ya kuwa kuna video tena iko hivyo hivyo? Kwa ni kitu ambacho hakiwezi kupatikana. Yaani kwenye swala la tuzo tuanze kujitoa. Sijui tunapata tuzo ya video bora, labda tupate tu audio, lakini kwenye video inabidi tufeli kwa sababu tumekopi idea ya mtu, na sio tu copy some materials, labda tumeenda kuboresha, tumekopi na kupesti kabisa. Ukiangalia baadhi ya clip za hiyo video ya Iza na ya Diamond Platnumz, The same kabisa yani. Kwa hiyo yule dada aliandika Kireno kupitia Instagram page yake ambayo anatumia Iza. Alafu kwanza si mtu mdogo ujue huyo Iza, katika Instagram page yake ana followers milioni 11.4. Yani ana followers wengi yani, si msanii mdogo kwa kule Brazil. Kama vile alireposti kile ambacho aliposti Diamond Platnumz kwenye ile video ambayo alikuwa ameposti, kwa sababu hapa naona amekopi kutoka Diamond Platnumz, afu akaandika kwamba friend, can I copy your work? Me, okay, it just doesn't do the same. Kwamba rafiki, naweza nikakopi kazi yako, lakini mimi siwezi copy kabisa ikawa kama ilivyo. Yani alikuwa kama vile anajiuliza, friend, can I copy your work? Naweza nikakopi kazi yako, it's okay, lakini siwezi mimi kama mimi siwezi kukopi kama ambavyo umekopi wewe. Yani kama vile alikuwa anamuuliza Diamond Platnumz, rafiki, naweza nikakopi kazi yako, sawa, ni jambo la kawaida watu wanakopi, but siwezi nikakopi kama ambavyo yani the same, yani umechukua hapa, yani umetoa kitu kutoka chumba A ukakihamishia chumba B. Umeona? Yani kama vile yani umebeba mzigo umeutoa hapa umeupeleka huku. Hakuna utofauti yani. Kama watoto mapacha tu hivi. Sema huyu atakuwa anaitwa kule, huyu anaitwa Doto. Lakini wako sura moja yani kama wale wanaofananaga. Kwa hiyo kitu ambacho baadhi ya watu wakasema kwamba swala limefikia huku mpaka huyo Mbrazil sasa aliandika Kireno. Kwa hiyo watu wakawa na watu na haa kutafsiri, lakini tukaweza kupata Google Translate ikatutafsiria, ikatuambia alikuwa anamaanisha rafiki, naweza nikakopi kazi yako. Okay, it just doesn't to do the same. Akamtagi pale Diamond Platnumz na akamwambia hii Alhamisi inaweza kama pepo kubwa sana kwako. Hii kitu sio sawa. Na akamwambia kwamba no wait, subiri, ngoja kuna kitu fulani labda kitatokea. So anaweza kumshtaki kwa sababu yeye ndiye mwenye hatimiliki ya ile video, yeye ndo amekuwa wa kwanza kutoa. Sasa sijui atamshtaki wapi. Sijui atamshtaki naye kama vile ambavyo tuliona nani huyu Magix Enga alimshtaki Harmonize, video ya Uno ilikuwa isha-uploadiwa katika ile YouTube channel ya Harmonize na ikaja baadaye ikashushwa, afu baadaye ikaja kurudi kupandishwa tena ikawa uploaded. Kwa hiyo sasa sijui naye atafanya hivyo kwenda ikafutwa kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz au itakuwaje. Lakini ni jambo ambalo wengi kama limewaumiza kichwa na kusema kwamba kwa nini Kaka Simba sasa ameamua kufanya hivi, kwa sababu huyu Iza si msanii mchanga, unajua. Kama vile ambavyo nakumbuka Rayvanny alikopi idea ya Naogopa, ule wimbo wake Naogopa, kaja kuonekana sijui kuna jamaa mmoja sijui anaitwa nani huko bwana kutoka huko Iringa ndiye alikuwa mwenye ngoma. Ni msanii mchanga unajua. Kwa watu wakasema hata Rayvanny amekusaidia kukupush. Kwa hiyo Diamond Platnumz ni bora angekuwa msanii mchanga kutoka huko Brazil, tungesema kwamba hajamfuatilia sana, lakini ni msanii mkubwa ambaye Amina atakuwa amemfuatilia. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba oh, ni rafiki yake alimuomba kukopi. Hawajui, yani kwa mujibu wa maelezo ya Iza si kwamba anamjua Diamond Platnumz. Amehoji tu kwamba rafiki, naweza nikakopi kazi yako mimi sawa, lakini siwezi kukopi kama ambavyo umekopi wewe. Kwa watu wanasema kwamba oh, hapo tu Diamond alimuomba ili aweze kukopi kuigizia kidogo. Diamond hajawasiliana na Iza kwa namna yoyote ile. Kwa mujibu wa Iza anavyosema ni kwamba alikuwa akijaribu kuhoji tu kwamba friend, can I copy your work, lakini mimi naweza nisiige kama ambavyo wewe umeiga. Kwa hiyo ni copy na kupaste kabisa. Na kuna maneno fulani hivi ya Kireno kama alikuwa ameandika pale, sijui control plus C ni kama vile kukopi, alafu control plus V ni kama vile kupaste. Yani ni kwamba vile Diamond alichokifanya ameenda kuchukua kile alichokifanya Iza akaenda kupaste katika video yake. Kwa hiyo yeye na director wake ni kwamba wana makosa makubwa sana, na baadhi ya watu wakasema kwamba anaweza akamshtaki na Diamond akashtakiwa kabisa kwa sababu ni jambo baya sana. Ukiangalia video Diamond Platnumz ndani ya siku moja imefikisha milioni 2 views, lakini ya Iza ina milioni 83 ndani ya miezi 10 toka alipoitoa. Kwa hiyo uone ni utofauti gani. Pia Diamond kama vile ngoma imekubalika sana kitaani na watu YouTube wameitazama sana, watu wanakaa hata wiki, hata kufikisha views 1 million inakuwa mtihani. Kwa hiyo uone ndani ya siku moja kufikisha views milioni 2 ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo hapa tunaona pia ipo faida ya Diamond Platnumz kuweka hii video katika YouTube channel yake. Kama ingewekwa kwa Tanasha, maybe ingekuwa ngumu kufikisha hao milioni 2 views ndani ya siku moja. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa baadhi ya mashabiki ni kama vile walienda katika ile peji kuanza kutoa ya moyoni, kwa sababu Iza anaandika Kireno. Watanzania wamemwagika sana pale kwa Iza kuanza kumwambia kwamba no, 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 no. Mwache Diamond wetu wala usitusumbue sisi. Miongoni mwao ni yule bwana wa Wema, alikuwa ni bwana wa Wema anaitwa Official PCK. Yeye aliandika akasema kwamba andika Kiswahili ili tukuelewe, sio unatuandikia alama za kujumlisha. Mtu mwingine alikuwa akasema kwamba cha kwako peke yako ni kaburi tu, vingine vyote tunaiba. Kuna Kuna mmoja alicomment hivyo, ni Mtanzania. Mwingine akasema kwamba sijui ni tafsiri, ila kaka aliomba kiduchu na akaambiwa wafanye kwa mawazo yao, wabadilishe, ye kaenda kukopi kila kitu. Mwingine akasema kama Tamwizman. Mwingine akasema kwamba na sisi tutakuchamba, tuache na kivuruge wetu. Wakawa wanamwambia vile yule Iza kwamba na sisi kama Watanzania tukiinuka tutakuchamba kweli. So kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanaenda comment pale kwa Iza ambao wanafahamiana hiyo lugha ambao wanaandika ni Kireno. Kwa hiyo Iza akaa kama vile anawajibu, unasikia ametukana kweli kweli kwa baadhi ya watu ambao walikuwa wanajua hiyo, wanafahamu hiyo lugha ambao alikuwa anaandika. Kuna mtu mmoja alicomment akasema kwamba jamani, matusi ya Kireno yanauma sana, tumechambwa huku kwa Iza ni hatari. Wametuita watu wa bushi, hatuna exposure, wa shamba, yani kuna matusi mengine hata kuandika na shindwa kiukweli. Akasema kwamba mwingine akasema huko hata umeme hawana, wanaishi kwa miti. Yani kwamba sisi huku Tanzania hata umeme hatuna, tunaishi kwa miti. Na sisi twendeni tukawachambe kwa Kiswahili, ziwe lugha gongana hadi aifute hiyo posti. Kwa hiyo huyu alikuwa akionyesha ni namna gani ambavyo wale watu walikuwa wakicomment kwa Iza kwamba eti kwa nini Diamond amekopi hivyo na hivyo. Iza akasema kwamba eti sisi ni mabush, hatuna exposure, wa shamba. Yani ametukana matusi mengi sana mpaka mwingine akasema anashindwa kuyaandika, lakini mtu mwingine akasema kwamba Diamond amekaa kama vile ka ng'ombe hivi, alafu eti huku kwetu hata hatuna umeme, tunaishi kwenye miti. Jamani, hivi nyinyi, hivi Brazil mnatuchukuliaje sisi? Hivi mnatuchukulia kwamba sisi yani sisi ni washamba kiasi hicho? Aisee, asikwambie mtu, sisi watoto wa Baba Jessica tukiamua jambo letu hatushindwi. Huyu Iza tukiamua kumwingilia katika hiyo Instagram page yake atanyooka. Kama hivyo tumeshaanza kumwambia andike Kiswahili. Wewe habari yetu anayo Aston Villa. Hii tuliwaambia haiwezekani mumnyime Samatta pass. Kwa nini mnamnyima Samatta pass? Uliona kipindi kile Aston Villa wametangaza kwamba ndio wanataka kumsajili Samatta kwenye tetesi. Tukawa tunaenda kuambia mnasubirisha nini, mpostini haraka tuone mmemposti. Unajua zile. Yes, watu wakawa wanaenda pale kuambia Aston Villa. Mpaka siku Aston Villa wamekamilisha usajili wa Samatta, ikabidi waandike Kiswahili. Karibu Samatta. Umeona? Kwa sababu gani? Namna gani ambavyo tukiamua kulibeba jambo letu tunalibeba. Diamond ni mtu wetu, acha tumchambe wenyewe, lakini sio kuchambwa na mtu wa nchi nyingine. Aise, tutasimama tutampigania kaka yetu. Mkumbuke ndiye analiwakilisha vizuri taifa la Tanzania. Afu unamchambaje? Unahitaji amevaa, unasemaje amevaa suti ya gay? Kwa nini kwanza unasema hivyo? Suti hiyo kali, mtu anaenda hadi ukweni kutolea mahari. Alafu unasemaje kwamba si kwetu hatuna umeme wakati ni shati hadi vijijini, watu hadi nyumba za mkonge zinawashwa umeme? Wewe Dr. Medadi Kalemani akikusikia unasema sisi kwetu hatuna umeme. Acha hizo vitu aisee. Wa Brazil hapana kabisa, ni tumekataa sisi kama Watanzania. So issue ilikuwa hivyo, ni namna gani ambavyo kaka yetu ametumika kucopy na kupasting video. Ni audio haina tatizo, ni video tu ndio imeonekana imekopiwa na kupestiwa kutoka kwa dada ambaye anaitwa Iza. Ni mdada fulani mkali, kwanza mzuri, ana kiweusi fulani hivi kitamu, tunasema brown skin color. Yes, mzuri, mrembo kweli kweli. Kwa hiyo anaitwa Iza kutoka kule nchini Brazil. Diamond amekopi na kupesti video yake, kitendo ambacho kimeleta utofauti na watu wakasema kwamba sasa, unajua tunahitaji kwenda mbali zaidi, inabidi hizi mambo za kukopi ziishe. Lakini kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia kitu, nikasema ya inaweza ikawa ni njia pia Diamond ametumia, au ikawa ni sababu kubwa ya Diamond kuweza kujitengenezea mtonyo mrefu. Kuna mtu mmoja aliniambia kitu, akaniambia unajua Diamond ni mfanyabiashara, huwa ana target zake. Sasa hivi nataka kuingia nchini Brazil, nataka wa Brazil wanielewe. Je, nifanye kitu gani ili kule Brazil niweze kuingia? Akaenda akatafuta video ya dada, akaona naweza nikakopi hii, alafu nikafanya ngoma. Alafu hao hao WCB wakamtafuta Iza, wakamtumia link ya video Diamond Platnumz aende akaangalie, ili Iza akija kuposti pale Instagram hata baadhi wa Brazil waanze kumfuatilia Diamond Platnumz. Siku Diamond Platnumz akiamua kuingia Brazil kibiashara inakuwa rahisi kabisa na wao wanamuelewa. Au Diamond Platnumz akienda kuomba kolabo na Iza iwe rahisi kwa sababu ameshamfahamu. Au Iza mwenyewe inaweza kuwa walikubaliana na Diamond Platnumz, wanatuchezea akili zetu, wanafahamiana, mimi nafanya hivi na hivi ili nikija Tanzania naweza nikafanya collab na wewe, na ika make sense kwa sababu Watanzania watakuwa wameshanijua. Ila nikija vup, watu watajiuliza huyu Iza ndo nani? Kwa sasa hiyo Watanzania wataanza kumfuatilia Iza, na hata kuna baadhi ya watu wameanza kumfollow. Miongoni mwao nimeona Vanessa, so sijajua kama amemfollow baada ya hii issue au alimfollow before. Kuna Mimi Mars, I think kwa sababu hawa ni wasanii ambao wanajitambua, watakuwa walimfollow.
Zamani, labda wanafahamiana katika kumfollow. Si unajua unakuta msanii kama msanii anamfollow msanii mwenzie ili kuweza kuona mwenzie anafanyaje. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo mimi nahisi pia ni biashara inatengenezeka hapa, ni watu tu hatujajua hii biashara inaendaje. Kwa hiyo mwisho wa siku kaka yetu anashutumiwa kwa kukopi video ya mwanadada anaitwa Iza, ngoma yake Iza inaitwa Brisa, Diamond Platnumz inaitwa Gere ambayo ni ya Tanasha, yuko na Diamond Platnumz, ngoma yao ya pamoja. Kwa hiyo maoni yako yako upande gani? Dropisha comment yako alafu sisi tutapita nayo. Nikutakie mwanzo mwema wa weekend. Mimi naitwa Fatma, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.